Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama hutaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto hutaki. Si ndio? Si iko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Wangapi wanasema wasitenganishwe? Na tunasema, na rais anajua, mimi ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto. Kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama kuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mngepigia President William Ruto? Mngempigia? Mngempigia? Rais, tafadhali, wewe ni ndugu yetu. Wewe wa Meru walikupenda, wa Kikuyu walikupenda, Waembu walikupenda. Hiyo rais, barabara watu wanakupeleka watakupotosa. Hiyo barabara rais, wadani wako vijana wachanga, wewe unakaa hapo na vijana hawaelewi watu ya Mlima Kenya. Hiyo barabara rais wanakupeleka watafanya wewe ukosane na hii watu ya Mlima Kenya. Si ndio? Si ndio? Mimi nauliza Wameru, hii serikali ya UDA wakifukuza Rigathi Gachagua, mtakuwa na biashara na hiyo serikali tena? Mtakuwa na biashara? Si maneno itaisha hapo? Wacha tuseme ukweli. Mimi ndio mwakilishi wenyu kwa hii serikali. Sasa ukifukuza Rigathi Gachagua, umefukuza watu ya Mlima Kenya. Siko namna hiyo? Andũ a Meru no mwitikire? No mwitikire? Sisi tunamuuliza rais kwa heshima, kama Rigathi Gachagua naibu wako amefanya makosa, kuja hapa uambie wa Meru makosa yake ni gani? Si ndio? Si ndio? Hii wajumbe wenu mumewatuma wanifukuza kazi, na yule atajaribu, mtafanya nini naye? Ile mjumbe atashiriki kunifukuza, mtafanya nini naye? Mnanituma na ripoti gani kwa hawa? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Niwaambie wajari? Wangapi wanasema wajumbe wa hapa Meru hawajatumwa na mtu yeyote kufukuza Rigathi Gachagua kwa kazi? Si ndio? Sasa mimi nauliza, hii serikali tulipata na shida mingi. Rais aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa. Si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe. Yeye aliahidi wa Kenya ya kwamba yeye hatakubali naibu wake ateswe vile yeye aliteswa. Rais alisema hakusema? Mlimsikia hamkumsikia? Mnamwambia rais aje? Mnamwambia rais aje? Wangapi wanasema kama rais ako na shida na Rigathi Gachagua afike hapa Meru mwenyewe aseme? Si ndio? Afike hapa Meru aseme? Mimi nilichaguliwa na wananchi. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tuomie. Tuomie. Mimi nimalizie nikisema kede mwere andu aitu. Andu aya matitũĩ wega. Matitũĩ we? Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Ndĩtiguo? Na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ? Na mimi nauliza Mheshimiwa Rais kwa heshima, usikubali kuchafua serikali yako. Usikubali kudanganywa na vijana wale wamekuzunguka. Ati ukuje ufukuze naibu wa rais ambaye ako na wafuasi mamilioni ya watu. Wewe rais ukikubali hiyo, Utakosana na watu milioni 7 ya Mount Kenya. Kweli ama uongo? Ati wanamwambia rais ati Rigathi Gachagua akifukuzwa watu ya Mlima Kenya watasahau, miaka 3 watakuwa wamesahau. Si ndio wanamdanganya? Ati hii watu ya Mount Kenya ni watu ya biashara, hata ukifukuza Gachagua uweke mwingine, baada ya miaka 3 watasahau, watakupatia kura. Ni uongo si uongo? Nyinyi kuna kitu mnaweza sahau? Mnaweza sahau? No mũriganĩrwo. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Rais, tulikutendea mema kama watu ya Mlima Kenya. Ulipe uzuri na uzu na upe watu hawa heshima ya mlima. Hawa watu ya mlima watajichagulia kiongozi yao. Nimeona wajumbe ya Rift Valley wakisema ati wanataka kuondoa waweke mwingine. Hawa hawezi chagulia sisi kiongozi wetu. Watu ya mlima ndio wanajua kiongozi wa. Tumekubaliana watu ya Meru na Embu na Kikuyu hatuwezi gawanywa. Wangapi wanasema hatuwezi gawanywa? Na mimi niwaambie, nyinyi mnapanga hiyo maneno, sisi hapana wajinga. Walitaka wapiganishe mimi, wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndindi, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliiona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu. Hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka, tumechanuka. Wangapi wanasema tumechanuka? Wangapi wanasema tumechanuka? Nasikia watu wanasema wafanye yote, bora wasifanye nini? Bora wasifanye nini? Wafanye yote lakini wasifanye nini? Wapange njama yote lakini wasifanye nini? Watupangie maneno yote lakini wasifanye nini? Mimi niko na viongozi hapa, nataka wamsalimie. Tuko na women rep wetu. Niwenda kwaria. Haya, panda pale juu, acha hii muungwana wapi? Wapi huyu?
Amero eh? Amero tore babega ibokenete deputy president aigoko no eto kana tu eto ibo mwendete na ende enda kwera William Ruto ajo kura ira twaikirie ki national government kura 87% twaikite nontu bwa nchambe yetu na batu tutikwenda mchezo, hatutaki mchezo. William Ruto asikie akiwa mbali yako, akigusa Gachagua amegusa mlima yo. Mko tayari? Tutapambana na Deputy President Gachagua, tunakupenda sana. Na wewe liwe liwalo, kaa ngumu, sababu wewe ndio unatetea watu wa mlima. Na William Ruto wakati alikuwa Deputy President wa Uhuru Kenyatta, hii kitu ilikuwa kwa BBI, ndio watu wetu wa mlima tuache kukosa pesa mingi. Sisi tukaweka hii kitu kwa one man one vote one shilling kwa Mount, kwa BBI. William Ruto ndiye alipigana na hiyo BBI. Sasa Riggy G amekuja akisema lazima watu wa mlima watu wapewe haki yao. Ni ukweli ama si ukweli? Mnataka tupewe haki yetu? Na sisi nataka kuambia watu wa Nyeri, watu wa mlima yote, sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na my brother, usiogope, usindini usiku na mchana, usiogope. Haya, ya mwisho nataka kuambia wa MP wa Meru wote pamoja na gavana ambaye tunapenda sana Kawira Mwangaza, niwaambie hivi, sisi tulichagua Ruto sababu ya Gachagua, na sasa wakienda kinyume na Riggy G, MP nyinyi nyote tunawaona 2027 no no MP wote waajibike, wasimame na mtoto wetu Riggy G, ndio tupambane na mambo ile inatokea na Riggy G kangu. Kithure Kindiki nataka kumwambia hivi, Kithure Kindiki sisi ni mtoto wetu na tumkatai, lakini Kithure Kindiki ajue ya kwamba yeye ni waziri wa miaka 3.
So hajafika kiwango ya kuwa kingpin ili anasema kama kiwango ya kugawanya Mount Kenya. Mnaambia Kithure Kindiki kama atacheza na Gachagua, eh? Kama atacheza na Gachagua, eh? Gachagua, kaa ngumu kwa mlima na usaidie watu wetu na usiogope usiku na mchana. Asanteni sana.
Haya, thank you very much. Tuko na Gacheri Gaito, women rep wa Kirinyaga.
Watu wa Meru hai, mko salama? Uyu ni wetagwo Gaceri Gaitũ kuma Kirinyaga, na Gaceri nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, na haha tũkinyĩte nĩ tũkwambĩrĩria kũmĩkama. Na mimi nataka niwaambie watu wa Meru, sisi tunawaheshimu sana na tunawapenda sana kama ndugu na dada zetu. Mimi nimetembea kule Rift Valley, sijasikia wakisema wafanye South Rift na North Rift. Mimi nimeenda Mombasa, hawafanyi North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani, sijaona East Ukambani na West Ukambani. Lakini sijui wametuangalia hivi wakaona kama sisi ni wajinga, wakadhani ya kwamba hapa Mount Kenya watakuja kutupanga. Watu wa Meru, nyinyi mtapangwa? Nyinyi mtakubali kugawanyishwa? Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy G? Na sisi tumesema hatuuzui uoga, hata wakitupa bure sisi hatuchukui. Maanake huyu ndio kingpin wetu, na sisi tukilipiga kura tukapea president na Riggy G. Mtasimama na Riggy G? Aya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mheshimiwa wa Juja, Bwana George Koimburi.
Hai hai, Wameru hamjambo? Tusalimiane hivi salamu zake za Riggy G. Asanteni sana. Your Excellency, asante kwa kutembea hapa Meru. Mimi chenye nimegundua vile nimekanyanga Meru ni kwamba hao watu wako nyuma yako na hawataki mlima ugawanywe. Nĩ mũrauga mũtirenda kĩrĩma kĩgayanio? Nyonia ina moko ngoro mwĩ thutha wa Riggy G, Riggy G, Riggy G. Asanteni sana. Your Excellency, mimi naomba wabunge wote wa Meru wakuje hapa kwa ground, wakuje wasikilize wananchi vile wanavyosema. Nao wananchi wa Meru wameamua hiyo mambo ya impeachment isikaribie pale bungeni. Nĩmũretĩkĩra ũguo? Nĩmũrauga impeachment ya Riggy G ndĩgoke bunge? Na wakijaribu kuleta ya Riggy G, pia sisi tunaleta ya namba moja, pia yeye aende nyumba. Nĩmũrauga onake ainũke? Angĩkorwo nĩmekũinũkia njamba itũ ĩno itũ ya kĩrĩma, ĩno ĩratetera mũgũka witũ, ĩno ĩratetera mĩraa, ĩno ĩratetera kahũa, ĩno ĩratetera macani, ĩno ĩratetera iria ritũ. Ngai amũrathime, amwende na amũtũrie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na senator wa Murang'a, Joe Nyutu.
Asante Your Excellency andũ a Meru, mugeni mugeni kaere. Asante, tumekuja tukiandamana na Deputy President, tukija kuangalia, tuliambiwa ati nyinyi mlikubali tugawanywe. Mmekubali? Sisi tangu enzi za mababu zetu tumekuwa pamoja, Wakikuyu, Waembu na wa Meru. Tutakaa pamoja nyuma ya Riggy G. Nyinyi mmetuma wabunge ati waende wakafukuza Riggy G? Mmewatuma? Nani aliajiri Riggy G? Si ni nyinyi? Kwa hivyo tuendelee kushikilia Riggy G, tukimuomba rais wetu kwamba bibi, mkipata shida pale nyumbani na bibi mnasuluhisha, si ni kweli? Ama nyinyi ukipata shida na bibi kidogo unafukuza? Si unasuluhisha? Tunamwambia kama kuna shida kidogo, kikombe kimevunjika mahali, wakae chini na Riggy G waelewane. Sisi watoto hatutaki kuingizwa katika vita vya baba na mama. Huku Meru, wanaume, huku Meru ukiwa na mabibi, ukipata bibi wa pili Gachungwa, unafukuza wa kwanza, unafukuza wa kwanza, si unachunga yule wa mwanzo kabisa ndiye mwenye baraka zako. Kule kwetu tunasema kwamba ukifukuza bibi ya kwanza, wakati wa kumrudia unamrudia kwa machozi. Hata huku kwenu ni hivyo. Bibi wa kwanza wa William Samoei Ruto, rais wetu tunayempenda, ni Rigathi Gachagua. Ni Rigathi nani? Amfukuze asimfukuze?
Asithubutu kumfukuza. Akimfukuza amefukuza mlima mzima. Si ni kweli? Asanteni watu wa Meru, muendelee kushikilia Riggy G na kumuombea. Asanteni.
Haya, tuko na Mheshimiwa Kate Waruguru kutoka Laikipia.
Koboe. Ngeithia andũ aitũ Koboe. Kana kamomerua. Acha nisikie sauti ya Mau Mau. Goboe. Riggy G. Wacha nione salamu za Rigathi Gachagua. Wacha nione salamu za Mlima. Mũrĩ okuo? Na mwĩyũmĩrĩirie. Ona uchumi wathuka. Ona twahinyĩrĩrio. Na mwĩyũmĩrĩirie. Mimi nimesema leo nitakuja Goboni waone. Nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, na mlitushikilia sana tangu jadi. Siku ile Mwai Kibaki alikuwa anatafuta kiti ya rais. Bila kura ya Mumeru hakuna kitu inaitwa Gema na hakuna Mlima Kenya. Na kwa hivyo tumesema tukuje tusikilize ground na tuwaone. Na mimi nataka kuwauliza maswali kwa sababu iko watu wengine ground walipotea, lakini Nairobi na kwa TV na social media wanaongea maneno mingi. Mko tayari niulize maswali? Swali ya kwanza, tulisurutishwa na mtu kuchagua hii serikali? Si tulichagua hao watu kwa mapenzi? Si waliinua Biblia wakasema Yesu ni Bwana, tukasema hapa ndio Mungu wako. Lakini walipoweka Biblia chini wakageuka. Tuliwatumia fea kwa siku ya uchaguzi wakakula fea. Mimi nauliza swali, hii serikali inaendelea vizuri ama iko shida? Kuna mnyama hatari ameingia ndani ya boma. Hii mnyama inaitwa impeachment. Watu ya Ngovo, mnaiunga mkono ama mmeikataa? Hebu nione wale wanasema kataa, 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 kataa. Hebu nione hiyo mikono. Ni wangapi wanasema Gachagua afutwe kazi aende nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Kas Deputy President, hii raia wamesema wako nyuma yako. Hii watu wanakutishia, tunawaeleza hapa mchana. Ngai ndareaga ngima, ate Ngai ndekaga atia? Na gũtirĩ thome Ngai atekĩte atia? Atoĩ. There is no single plan that is going to be introduced between our contract from 2022 to 2027. Tuliagree ni Rigathi Gachagua na William Ruto. Na kama kuna vita na divorce inataka kuletwa, we do not want watu ya Rift Valley wakuwe ni wao wanatuletea hii divorce. Hatukuchagulia Rift Valley William Ruto akuwe presidential candidate. Na kwa hivyo hata Rigathi Gachagua yeye ni wetu, na hakuna siku Mlima Kenya tutaibika kusema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa mimi niwaulize watu wa Ngovo, kama Moi alikuwa mbaya, Kibaki alikuwa mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, hata huyu Rigathi mtamuita mlevi mseme ni mbaya? Wangapi wanasema hii mzee ashikilie mlima kabisa? Wangapi wanasema bora mlima isiguzwe? Wangapi wanasema sisi hatuna vita na mtu? Wangapi wanasema Kenya Kwanza promises, kazi ifanywe, hatutaki side show? Si ni sawa sawa? Si mlisikia siku hizi yule mzee ako ndani ya serikali, na mkasikia sasa iko mtu anaitwa Adani. Hii pesa ya Adani tunajua inatembea Mlima Kenya. Adani anataka kubeba airport. Adani anataka hospitali Linda Mama ile inaitwa SHIF. Adani anataka kutuuzia mafuta hata kerosene. Lakini hawataki tuzungumzie maneno ya Adani. Kila siku ni maneno ya impeachment ya Rigathi. Mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, hatukukutumia wabunge wakupatie mashauri ya kutawala nchi. Ile mzee tulikupatia akuwe principal advisor, as your assistant and your advisor is none other than Mlima One, Rigathi wa Gachagua. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. Si tumemaliza hiyo maneno? Si mtajipanga? Na si hata mkiuziwa propaganda mnajua ukweli na uongo.
Na mjumbe mwenye atatumwa asaini impeachment akuje asimame hapa aombe ruhusa kwenu ndio mumpatie ruhusa, si ni kweli? Asanteni sana.
Asante sana. Watu wa Nguvu. My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio? Na mimi nasema, unajua iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane tufukuze Gachagua tuweke mtu mwingine, na kwa sababu uchaguzi uko mbali miaka 3, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hawa watu wetu hakuna kitu wanasahau. Ile madhambi mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka wa leo. Ile madhambi na mateso Rais Moi alitufanyia tungali tunafanya nini? Kwa hivyo mtu asikudanganye ati udhulumu hii watu ya mlima, ati wakosee heshima, ati watasahau. Hawa watu hakuna kitu watasahau. Hiyo maneno yote wanaweka kwa roho na kunyama. Kati watu aitu. Kule mobuga mutumite nyinga tawera. Kule mobuga mutumite. Si nyinyi ndio mnipatia kazi? Wenye kusema ni wabunge ama ni nyinyi? Nyinyi mko na shida na kazi yangu. Mko na shida na kazi yangu? Kuna pahali mumeona makosa? Meru Gachagua amekosea wapi? Si ndio? Si akuja hapa? Atakuja hapa aonane na nyinyi. Rais, karibisha hapa Meru. Ukuje uongee na hii wa Meru. Uwaambie ati rais asifanye nini? Ati asiguse mlima? Iko namna hiyo. Bora asiguse nini? Bora asifanye nini? Bora asiguse. Mimi niko sawa. Haya, niko na huyu jamaa tumekutana hapa Nguvu. Ameongea mzuri sana, akaniambia nataka kuzungumza na nyinyi. Wewe panda hapo na useme jina yako. Uongee na hii wa Meru.
Amero borioku kethia borioku tuonie Riggy G na njara ibwega Riggy G no tobakweja Meru ibwendete Riggy G. Ndienda kwira William Ruto rĩrĩa Riggy G akũringithua nĩ Amero boringi ti Amero boringithua na batu tũgwatanĩrĩte Amero, Embu, Tharaka Nithi na Nyeri na Kirinyaga twauga Riggy G ataringi Riggy G ataguswa. Na sisi tunataka kuambia Riggy G kaa ngumu, maanake tumesikiza na tukaona wewe ndio unatetea Mumeru, Mkikuyu na Muembu na Mtharaka Nithi, tuko pamoja. Sababu hii kitu hii ya mlima, sisi wakati wa BBI, wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumeletewa BBI tukiwa tunaambiwa one man one vote one shilling ndio isaidie watu wa mlima. Huyu the same William Samoei Ruto akatokea haraka sana, akaona watu wa mlima wanaenda kusaidika, akapigana na BBI ikaanguka. Vile vile Riggy G wakati ameanza kusema one man one vote one shilling, ameanza kuteka watu wake nyara, kushika watu wake na kumwekelea makosa. Lakini tunataka tumwambie leo William Samoei Ruto, ukigusa mtoto wetu umetugusa sisi. Ametugusa, hajatugusa? Ametugusa. Na tunataka kukuambia hiyo maneno ya mlima kaa ngumu, wewe ni wetu. Na ile kura yote tuliweka 87% hatukuwa tunawekea William Samoei Ruto, tulikuwa tunawekea mtoto wewe.
Na tutakusapoti mpaka mwisho. Ukiingia kanisani tuko na wewe, ukienda uwanjani tuko na wewe, ukiwa kwa ofisi, ukiwa umelala tuko na wewe. Wangapi wanasema huyu ni mtoto wetu? Tuone kwa mikono. Thank you. Nataka kuambia MP wetu pamoja na gavana wetu ambaye tunapenda sana, Kawira Mwangaza. Tunataka wote wa Meru, Tharaka Nithi na Embu wakiongea na sauti moja bila mmoja kukaa kando ama kuachwa nyuma, wakisapoti mtoto wetu. Tuko pamoja. Kwa hivyo Riggy G, tunataka kukuambia sababu hata gavana wetu anakupenda sana, anakusupport. Sisi tuko nyuma yako, weka ngumu na tuko na wewe mpaka mwisho.
Asante.
Asante sana.
Tuko na Mheshimiwa Gacheri, mjumbe wa kina mama wa kaunti ya Kirinyaga.
Watu wa Meru mugeni, mnapenda Riggy G? Niĩ njĩtagwo Gaceri gaitũ kuma Kirinyaga, na Gaceri nĩ augire nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, na rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũmĩkama. Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy G? Mtakubali auziwe uoga? Mtakubali mtu yeyote agawanye Mount Kenya? Na mimi watu wa Meru nimeshukuru sana kuona vile mmejitokeza. Mimi nimetembea Rift Valley lakini sijaona wakisema kukuwe na South Rift na North Rift. Mimi nimetembea Mombasa sijaona wakisema kuwe na North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani sijaona wakisema kukuwe na East na West. Lakini sijui wametuangalia wakatuona vipi. Wanataka kugawanya Mount Kenya region ili waweze kutupangia. Nyinyi mtakubali kupangwa? Mtasimama na Riggy G? Mtashikilia Riggy G? Pia nataka niwaulize watu wa Meru, hapa wabunge wenu kunaye ambaye mmetuma saini impeachment ya Riggy G? Na sisi tunawaambia wabunge, mtu akisaini impeachment ya Riggy G hata ya 2027 nyumbani, ati wapi? 2027 wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na Mheshimiwa wa Juja, Mheshimiwa George Koimburi.
Hai hai Wameru, mugeni mugeni kaire tugeithanie uguo ngeithi cia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Asanteni watu wa Meru, nimeona mnapenda Riggy G na mumeamua mlima ishikane pamoja, hamtaki kugawanywa, hamtaki mambo ya hiyo inaletwa hapa ya impeachment. Wale ambao wanasema hawataki impeachment, mkono juu hivyo. Asanteni sana. Your Excellency, ni kushukuru sana kwa kukanyanga hapa mlima pande hii ya Meru. Hawa watu ni wangwana, walitupea kura, wakakupea kura pamoja na His Excellency William Samoei Arap Ruto, na walitupea kura zote za Wameru. Kwa hivyo Your Excellency, hawa Wameru wameniambia nikuambie wako nyuma yako 100 kwa 100. Kama hiyo impeachment itakuja pale bungeni, pia ya His Excellency William Arap Ruto ikuje, sababu tulikuchagua mkiwa na William Ruto kwa kura moja, si mliwachagua wakiwa pamoja? Kama impeachment inakuja ikuje ikiwa pamoja, waende nyumbani pamoja. Lakini Your Excellency, nikwambie mimi pale bungeni nitakaa gangari kuhakikisha hakuna mswada kama huo utakanyanga pale bungeni. Na mimi huwa sinunui uoga. Mimi niko na Riggy G mwenye anatetea muguka, mwenye anatetea miraa, mwenye anatetea kahawa yetu, mwenye anatetea maziwa yetu, mwenye anatetea majani chai yetu ya hapa mlima. Asanteni, Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Thank you. Tuko na Senator Joe Nyutu kutoka Murang'a.
Asante Wameru wa Mugeni, Mugeni Kaere. Sisi tumekuja hapa kuangalia. Tuliambiwa ati kuna watu wanaopanga njama za kutugawanya sisi kama jamii ya Mlimani. Nyinyi mmekubali kugawanyika? Sisi tuko pamoja tangu enzi za mababu zetu. Sisi tukigawanyika hata tutapata laana kutoka kwa mababu zetu, si ni kweli? Wangapi wanapenda Riggy G hapa? Watu wetu, acheni niwaambie, jamii ambamo rais wetu mpendwa anatoka inaitwa jamii ya Kalenjin. Na kule tunajua kuna Watugen, Kule tunajua kuna Kipsigis, kule tunajua kuna Wanandi, lakini wale hawajawahi kugawanyika hata mara moja. Je, nyinyi mtakubali tugawanyike sisi? Mnataka tuambie rais wetu aje? Sisi hatutakubali kugawanyika. Na nimwambie rais, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kindly, we are at our lowest as a government. Our rating is not very good. Surely we should be thinking of how to improve the lives of Kenyans and how to address the very many issues affecting our people. This is not a time, Your Excellency, to think of kicking out the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, kicking out the Deputy President of this republic is kicking out the whole of Mount Kenya. And Your Excellency, you know that the people of Mount Kenya supported you to a man. The bedrock of your support is here. Surely, as a smart politician, you cannot risk losing this block of votes. Please, kaa na Riggy G at least up to 2027 ili kazi iendelee kufanyika. Asanteni wa Meru, Bwana Yesu awabariki sana.
Thank you. Tuko na mjumbe kutoka Laikipia, the Honorable Cate Waruguru.
Meru, tigai kurengarenga mwaki ya Meru. Mũrĩega? Angeithiai wega nyone nĩ weekend. Ala, mumetokea namna hii? Leo miraa inauzwa na nani? Kwanza vile nimeona vijana wa Mau Mau hapa, naona leo ni mpaka che, si ndio? Si tuko na mgeni anaitwa Riggy G. Mumemkaribisha Meru? Nĩ mũmwendete? Anyonia ima ya Ngai yakwa nĩ mũmwendete. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũiguĩte kamũa kana mũtirĩ mũraigua? Mumesikia muktasari ama mumesikia habari? Si mumesikia kule Nairobi wanasema aende nyumbani? Na wangapi wanasema Rigathi aende nyumbani? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema akae kidete? Your Excellency, nipe dakika moja nielezee hao watu. Na ajali na Gikuyu, Gikuyu gĩakwa ithuĩ mũtiraigua. Ta gwatai gũtũ ũguo. Gwatai ndaĩ nĩ mwaigua. Atĩ ithuĩ nyũmba itũ kĩrĩma. Ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu, nĩ tũĩ kwĩbanga. Na kuma hĩndĩ ya Kenyatta gũka nginya thirikari ya Moi, gũka ya Kibaki nginya ya mũndũ wĩtwo Uhuru, ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhakwo macũrũ. Ndĩronire ira andũ marataũraga andũ makĩaria na Gĩkũyũ. Harĩ mũseneta ũmwe wa kũrĩa Kericho wĩtagwo Aaron Cheruiyot. Nĩ mũramuonire ira CitizenTV? Araugire atĩ Rigathĩ nĩwe thĩna wa Mount Kenya na marenda mamũingate nĩgetha marehe mũndũ wao, marehe kagege kao karĩa marĩtindatindĩkaga ũrĩa makwenda. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo Ameru? Atumia a Meru nĩ mũgwĩtĩkĩra? William Ruto rĩrĩa okire rĩ, nĩ twamwĩrire ithuĩ twĩna thĩna wa leadership Mount Kenya. Twamwĩrire tũtirĩ barabara, tũtirĩ na maĩ, anake matirĩ mawĩra, gũtirĩ na iganda, mĩraa itũ ndĩthiaga cumarĩ, tũkiuga mathĩna ma horticulture. No rĩu there is an artificial crisis. Tũrerwo atĩ thĩna wa Kenya wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, atĩ the biggest project marenda gwĩka nĩ ya impeachment. Mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũtũmĩte ambunge anyu mathiĩ magacaini impeachment? Nĩ mũmahete rũtha? Githĩ ti inyuĩ mwamandĩkire? Mũkĩandĩka MCA, mũkĩandĩka senator, mũkĩandĩka women rep, mũkĩandĩka nginya president. Andũ ground marauga Your Excellency matirenda inegene, marenda wĩra. Auga mbeca gũtirĩ, marenda thirikari ĩthondekwo mũraa wambie gũthiĩ cumarĩ na ũgĩthiĩ UK na Britain na kũrĩa kũngĩ, ti inegene rĩa kwĩrwo ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua. Na nimesema na nirudie tena, kuna watu jana waliongea kule Kericho wakatuambia wao wameketi wameamua Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani ndio watuwekelee project wa Mlima Kenya. We want to tell them hapa nyumbani hata kukua mzee wa nyumba kumi lazima watu waulizwe maswali.
Na sisi kama William Ruto hakuchaguliwa kwa sababu ya uamuzi wa wale watu wengine, hatutakubali huyu mzee aguzwe na mtu. Mtakubali? Wangapi wanasema tunalinda mlima wetu? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua ako sawa? Wangapi wanasema impeachment ni vitisho baridi? Meru, impeachment tawe! Impeachment tawe! Wapi nguvu ya watoto wa Meru? Si umeona ground, Your Excellency? Mimi niliona wanapiga kelele, oh, Rigathi anasema yako ground. Kuna watu walivote yes kwa finance bill. Hawajarudi mashinani, hawataki kuulizwa maswali, kazi yao ni kudanganya watu kwa ma TV na social media. Ground neno, ate ground neke? Inywe ne inywe ground ile tiguo. Kwi mundu ũngĩnengerwo bendera ya bũrũri atarĩ na inyuĩ. Rigathi wa Gachagua akaingatwo mũtarĩ ho. Akorwo Rigathi nĩ mũũru, ikangara inũke na ndereba inũke. Na akorwo kũrĩ na impeachment ya Rigathi, ona impeachment ya William Ruto ĩigĩrĩrwo, tuge kaende kae kaende. Hebu ambieni kaende kae kaende. Tũrĩ hamwe andũ aitũ. Nĩ twekĩrĩrania ũguo. Arũme nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Nĩ inyuĩ ciongo cia bũrũri. Nĩ inyuĩ mwaingatire Nyakerũ na nyanake cia rika rĩa Warũgũrũ mwĩ gũkũ. Hebu nisikie sauti ya Gen Z, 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 Gen Z. Mko area? Mutalinda hii mzee? Tutalinda mzae. Anaitwa Mlima wa Rigathi Gachagua. Na mtu atatusi Rigathi Gachagua. Tunawatangazia tutapambana na yeye mundu kumundu mwendia wa rũrĩrĩ wothe kunda ngũtũme ngati tũkandiru na inyuĩ mũndũ kũmũndũ gũtarĩ kũmũhera. Nĩ twaiguithania? Mlima Kenya power, Gen Z power, Rigathi Gachagua power, Kingpin power.
Asante. Iko kijana hapa anataka kusema kitu. Mnamjua?
Vijana wa Meru eh? Vijana wa Meru leo umefurahia kuona Riggy G? Tuoneshane na mkono tunafurahia Riggy G. Asanteni. Your Excellency, ule amesimama hapa ni kijana Asla mwenyewe. Hii serikali tulitafuta, lakini tuliona maneno imekuwa ngumu juu wanatugeuka. Wanatugeuka hatugeuki. Wanatugeuka hatugeuki. Sasa wacha niwaambie, naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo. Sisi tukiwa vijana wa Meru hapa, wa Mount Kenya, sisi ni vijana wa Mau Mau, na sisi tumeungana na kingpin wetu King Gachagua ndio atuelekeza mwendo. Ama kwani nyinyi mlikuwa mmechagua Ruto ama ni Gachagua? Onesheni na mkono, tulikuwa tumechagua Gachagua. Your Excellency, wacha nikwambie kitu moja. Najua wanatuinda hapa saa hii, na hata Elias Murega alishikwa, na hata ukitoka hapa Meru atatushika, lakini hatuogopi. Si ni chuma tuchume nkoro baba. Wacha nikwambie Your Excellency, maneno naongea na machungu. Sisi Gen Z walitokea juu economy ilikuwa mbaya, maisha imekuwa ngumu, ahadi zilikuwa mingi. Sasa tukatokea ndio tupate revolution. Sasa revolution tulitokea, sasa hivi unaona wanakuletea makesi, wanasema wewe ndio ulikuwa una fund. Gachagua ndiye alikuwa ametufund. Gachagua ndiye alikuwa anatufund. Sasa sisi katiba yetu inaturuhusu tuongee maneno ya ukweli, na sisi tukiwa watu wa Mount Kenya, Deputy President alituambia hatutakubali maneno ya kudanganywa. Sisi ni watu wa ukweli. Sisi kama ni maneno ya Your Excellency, ulisema maneno ya kutenga, sisi hatutaki, tunataka maendeleo. Kama hapa Meru juzi tuliona walipeana seti huko Eldoret. Hii Meru tuko na population kubwa sana. Hii Meru inafaa ikuwe city. Lakini ukiangalia Your Excellency, tuko na daraja moja hapa Your Excellency. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki maneno ya sawa whatever. Wangapi wanasema tunataka maendeleo? Tukimalizia Your Excellency, usinikate. Your Excellency, Kuna kijana mmoja anaitwa Elias Murega hapa. Alikuwa ametishwa hapa. Alikuja akatuambia maneno ya Gachagua hapa. Saa hii akashikwa ako ndani saa hii. Sasa tunauliza hii Kenya, tulikuwa tunapigia serikali ya Kenya Kwanza ndio tulikuwa tunaumizwa. Nauliza nyinyi wa Meru, tunaumizwa? Sisi hatuna right kwa hii serikali. Your Excellency, usikuwe na wasiwasi. Kama tulifukuza mzungu, si huyu hustler tutashindwa kufukuza. Kama tulifukuza mzungu, si huyu. You are warning. Na wacha niwaambie, leo umefanya vizuri, Your Excellency. Ukakuja hapa Meru. Saa hii tunaangalia maneno venye inaenda. Sisi hatutakubali miradi ya maendeleo iende eneo moja. Sisi Mount Kenya lazima tushikane ndio tuweze kuinua hii mlima yetu. Hii mlima yetu tulifukuza hadi mzungu, sasa si hawa wanakuja kututisha. Your Excellency, tunakuombea maombi. Na sisi hatutishiki. Hiyo jua hatutishiki. Na kama ni kaburi yangu, Your Excellency, nimeona hata baba yangu pale, wewe kuja ukuja uhudhurie mazishi yangu. Hao watu ni vijana. Fuck.
Asante kijana. Watu ya Meru, asante sana, nimeshukuru sana. Tumekubaliana tukue kitu kimoja. Tumekataa kugawanyika. Wangapi wanasema watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa duni ya mgawanyiko. Thank you very much.